Mpanzu ambaye alikuwa akihusishwa sana na mambo mengi naye ameingia kambani.
Elia Mpanzu kama unavyojua ni mchezaji mzuri, anapambana, ana kasi, lakini kiukweli kabisa kwenye Simba mstari wa mbele yeye akiwemo, lakini kuna wengine nao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo ina maana sisi mashabiki tukikaa tukimuona Elia Mpanzu anacheza ni sawa, tukimuona Libisa Gueye anacheza ni sawa, Anset Ogla
Kwa namna watu walivyokuwa wakimzungumza wakimhusisha na upande wa pili.
au wanasemaga tu, sisi hayo mambo tushayazoea, wanasemaga hayo, mara wamekuja Chobwedo sijui nani, lakini leo Chobwedo mama Boko amepewa, ndo yeye sasa mtoto wake Boko kashakuwa mkubwa, mtoto wake mwingine wa dhahabu ndo Chobwedo.
Kwamba mshamchukua.
Si umemuona wanafurahi wao hivi na hivi. Kwa hiyo ina maana kapewa tu, hatujamchukua lakini kapewa tu mama Boko, bali ana mtoto mwingine Chobwedo. Kwa hiyo sijui kama tumemchukua au hatukumchukua, lakini kiukweli kabisa tulivyokaa hapa Arusha tumefurahi sana. Tutakuwa tunaondoka tunaachana na mashabiki wenzetu ambayo wana moyo wote wanatupenda, tunaenda sasa kwa mashabiki wengine huko Ruangwa na Zanzibar.
Wangu. Dozi ni ile ile.
Dozi ni ile ile sasa hivi 3-0 3-0, miguu ya bajaji, kila atakayeingia anachukua miguu ya bajaji kama mlemavu, basi tunaondoka.
Nilikuwa namsikiliza Ally Kamwe anasema kamsikiliza Ahmed Ally kuhusu kwamba hivi sasa kama Yanga anataka aje fresh hata usiku wa manane. Akasema Ahmed kaambiwa, wewe usizungumze kuhusu Yanga. Yanga ni habari nyingine. Nyinyi sasa mshabadilisha malengo, nyinyi mnataka CRDB, ligi ishawashinda na huko CRDB tunawafuata.
Ni kweli ligi imewashinda.
Sisi kama mtu anajua, anaiona hii timu, anajua malengo yetu ni yapi. Ubingwa tunachukua sasa hivi kwa sababu tunahitaji sasa mechi karibuni 5 zote tushinde. Alafu tutakaa kumkuta kwa sababu hizi mechi za Aisha na Asha zitaisha tu hapa katikati. Alafu itapatikana mechi ambayo ile ya ukweli. Ukiona mechi ya ukweli hayajafanyika mambo ya udugu, hayajafaidika mambo ya udugu, basi utaona nani, kwa sababu si umeona mechi waliocheza na TMA. Nanga ilikuwa inapaa. Kwa hiyo sisi tunajua wapo bado JKT watawasubiri pale kwao Isamuyo, tunajua. Lakini Azam nayo nadhani na yeye anajitutumua kutaka sehemu, nayo anamsubiri. Kwa hiyo na Simba nayo tunamsubiri, hayuko mbali sana. Lakini tukishafika tarehe 3, sie tukishawalainishia hawa wengine, na wao watakuwa wanamdonyoa kila watakapomkuta. Wataanza kutukana. Sasa hivi wameshinda hapa,
Kwa mnajiandaa kumlainisha.
kimya kimekuwa kingi hapa katikati cha lawama. Lakini baada ya hapo mechi 5 zijazo au 6 utamuona sasa wanaanza tena kurudi kutukana viongozi wa bodi ya ligi, watalaumu marefa, kila kitu. Tunajua hapa katikati walikuwa na mechi mfululizo za wenyewe kwa wenyewe, ndio maana imekuwa kule. Kwa hiyo haya maneno yataanza kubadilika muda sio mrefu.
Hata waliposema kwamba wakimaliza kucheza mechi zao wanacheza zenu haiwashtui.
Sie wacheze na sie wala hatuna wasiwasi, na sie tunataka changamoto siku zote. Wakija wakipambana basi na sisi ndio tunataka hivyo hivyo. Umeona mzee, hujapata konyagi?
Anasema Chama sio mzee.
Nikupe hela ukanywe konyagi au konyagi, hata konyagi.
Anasema Chama sio mzee.